Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Yesu, nimekubali Bwana, nimekubali Yesu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu wewe.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Yesu, nimekubali Bwana. Oh Yesu, oh, nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
nimekubali Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Yesu, oh Baba, tawala na nyumba zetu, tawala huduma yetu. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Yesu,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
utawale na Roho wako wewe Mtakatifu. Baba, mimi nimekubali Bwana, ona kazi yangu wewe Yesu,
Nimekubali Bwana, nimekubali
oh, nimekubali Yesu, oh, hakuna kama wewe Bwana.
Yesu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Mimi nanyenyekea chini Bwana, wewe uinuliwe,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
hakuna kama wewe Yesu, bali wewe Baba. Oh, mimi na nyumba yangu
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
oh, tumekubali. Adonai, hakuna kama wewe Yesu. Tawala na kazi yangu Yesu,
Asante Baba, pokea sifa na utukufu Baba, pokea heshima na shukurani.
tawala na nyumba yetu Bwana.
Kila mtu aende mbele za Bwana, kila mtu aliitie jina la Bwana, maana maandiko inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Bali Yesu, tawala maisha yangu,
Ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kubadilisha njia zetu, ni wakati wa kubadilisha mioyo yetu na mawazo yetu kuelekea Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
tawala na kazi zetu, tawala na nyumba yetu.
Ni wakati ribakasanda makatolobosanda rapapapa shalabakanda laboriantalabosaya yakatelebo kasanda labosendelebo rekamamariantalabasende.
Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Bwana, pokea sifa na utukufu. Hakuna Mungu kama wewe,
Bwana, tawala maisha yangu.
hakuna ukuu na uwezo. Asante Baba, asante Mfalme. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Bwana, jina lako lipewe sifa na utukufu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna ukuu kama wako Yesu, hakuna utawala kama wako Jehova Nisi. We love you Lord, we worship you from the deepest of our heart. Lord, we say thank you. Asante kwa kutupa uhai, asante kwa kutupa nafasi ya kukutumikia wewe.
Nimekubali,
Kuna watu ambaye wametamani hiyo nafasi, Bwana, hawajaiona, hawajaipata.
oh Baba,
Kuna watu wametaka hiyo nafasi, lakini Baba hawajafunguliwa macho.
naamini kwako Yesu utafanya njia
Lakini Baba, sisi umetufungua macho.
Oh, umetuonesha njia zako hata ya kukutumikia wewe.
Wewe ni Mungu,
Wacha tukutumikie kwa nafasi ambayo umetupatia, kwa uhai ambao umetupa, kwa uzima ambao umetupa, kwa afya ambayo umetupa.
nguvu zako Yesu, umekubali nitawale maisha
Wacha Baba tukakutumikie katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu.
Oh, Joshua akasema Israeli leo waamue ni nani watakayemtumikia, kama ni miungu ya Waamori, kama ni miungu ya baba yao, Baba wamtumikie.
Yesu, umetenda Bwana wewe Yesu,
Lakini yeye na nyumba yake aliamua kumtumikia Bwana. Baba, tusaidie kufanya maamuzi bora kukutumikia wewe leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
njoo Bwana, wewe ni Mungu sana Yesu, zungumza neno Bwana,
Asante Bwana Yesu. Thank you Lord. We worship you.
wewe ni Mungu, kuna kama wewe Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Njoo Yesu,
Wewe ni Mungu mkuu.
Yesu.
Hakuna lisilowezekana kwako. Unaweza yote Bwana. Hakuna lisilowezekana kwako. Baba, tufungue macho yetu ya ndani na tupatie neema ya kukutumikia wewe siku zote za maisha yetu. Kuna kurudi nyuma, no turning back. Hakuna kurudi nyuma, tumekataa kwa jina la Yesu. Tutasonga mbele katika utumishi ambao umetupatia. Iwapo kuna shida njiani, iwapo kuna challenges, changamoto ziko, iwapo kuna opposition zimesimama kinyume chetu, iwapo kuna maneno yanayoinuka, Baba tutakutumikia kwa ile nafasi ambayo umetupa, kwa ile uhai, kwa ile pumzi ambayo umetupatia. Baba, wacha tu tukutumikie wewe. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia na umetenda. Tazama, kuna sadaka ambayo watu wako wamekutolea, fungu la 10 na hata sadaka ya hiari, sadaka ya shukurani, watu wako wamekutolea kutoka ndani ya mioyo yao. Baba, ni ombi langu ya kwamba madhabahu haya yakapokee sadaka hii yote katika jina la Yesu. Madhabahu haya yakakubali sadaka na ikatakabali sadaka hii kama vile ulivyokubali sadaka ya Abeli na kuitakabali, na Abeli akabarikiwa. Naomba ya kwamba na watu hawa wametamani kukutumikia na fedha zao, wametamani kukutumikia na mali zao, wametamani kukutumikia Baba na maisha yao yote, lakini wengine wamekuwa limited, wengine hawana kazi. Lakini Baba, kwa ile kiwango ambao umewapatia, wamekuwa waaminifu kukutolea. Nami naomba mikono yao ikabarikiwe Baba, biashara zao zikabarikiwe, na Baba nyumba zao zikabarikiwe, uzao wa tumbo lao ikabarikiwe Baba, manyumba zao zikabarikiwe, ndoa zao zikabarikiwe, neema ikaingie kila mahali katika jina la Yesu. Wala wana kazi wakapokee kazi, wala wana biashara wakapokee biashara, wala Baba wanahitaji Baba kuinuliwa, Mungu wainue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Njia zikafunguke, milango ikafunguke, anga yao ikawafungukie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba wanapoendelea kukutumikia katika uaminifu wao, Mungu anga yao na milango yao ya mbingu Baba na madirisha ya mbingu itafunguka kuelekea maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawatakosa kitu chochote kizuri juu ya maisha yao according to the scriptures in the name of Jesus. Maana yote anayekutumikia hatakosa kitu chochote kizuri. Na kushukuru Baba nikisema asante. Tunapomaliza mkutano huu na kwenda nyumbani, naomba ulinzi wako juu ya kila mmoja wetu. Naomba ulinzi wako juu ya mafanikio yetu. Naomba ulinzi wako juu ya nyumba zetu, juu ya wake zetu, juu ya watoto wetu. The spirit of death tunaikemea, roho ya kufa na kemea, roho ya kujinyonga na kemea, roho ya watu kukosana, kutilifiana, kiwango cha kuachana tunaikemea katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza baraka, natangaza amani, natangaza ushindi kwa kila maisha. Na kushukuru Baba nikisema asante. Wanaohitaji kazi, milango ifunguke juu ya maisha yao. Kenya hii Baba iko mikononi mwako. Maofisi yote ya Kenya iko kwa mikono yako Baba. Fungulia huyo mwana kazi, fungulia huyo binti kazi, fungulia huyo mama kazi, fungulia huyo binti kazi, fungulia huyo mzee kazi katika jina la Yesu Kristo. Fungulia huyo kijana kazi, wakapokee kazi, wakapokee neema Wakapokee kibali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mwokozi kwa kuwa umesikia na umetenda. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen, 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 amen. Tunaweza keti tu chini kidogo so that tumalize ibada.